Wewe hao sio Yanga kweli. Yanga kweli kweli wale. Yaani ukimkuta ambaye anataka ubingwa FA, anaona bora Simba atolewe tu.
Ila si hizi timu si utamu wa ubingwa unaendana na kumpiga mtani wako.
Uko sahihi kabisa. Lakini hawaombeani mema eti ili wakutane. Yanga na Simba wala kukutana sikwambie mtu sio kitu wanachokipenda. Yanga na Simba hawapendi kukutana, hususan kwenye nyakati ngumu kama hizi. Nitakupa mifano. Yanga leo kutolewa kwenye FA na Lipuli, Simba walichekelea. Simba leo kutolewa kwenye FA na Mashujaa, Yanga walichekelea. Simba akitoka kwenye mashindano, maana yake Yanga anajua hapa mtu pekee wa kunisumbua alikuwa Simba na akatoka. Kwa hiyo kwake inakuwa rahisi. Na Simba hivyo hivyo.
Na kwa mchekea hiyo.
Akiona Yanga ametoka, yes, hapa mimi ndo natawala na kuwa Mwinyi. Kwa hiyo ndio maana nasema Yanga na Simba wasikudanganye kwa nje hivyo wanacheka. Deep down yule Zubi, yule Pacome, yule Mpanzu, bora tusikutane tu. Kwa mtu anaona nikichukua mimi ubingwa na huyo alishatolewa nitamcheka, lakini ubingwa mimi hajaja kunisumbua fainali. Sababu fainali ikishakuwa Yanga na Simba, mzee, tunajuana Tanzania hapa mechi inavyokuwa ngumu, hata mmoja awe mbovu, kuna nyakati bado unamuona anamdindia mwenzake. Kwa hiyo anasema ibaki tu hivyo. Simba nafasi ya kuchukua ubingwa bado anayo, nafasi ya kuchukua ubingwa FA bado anayo, hatuwezi kumtoa.